Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 8 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Spoti Extra, ninalo gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Demokrasia, pasipo kulisahau gazeti la Mzalendo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Pacome mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika na Max Mpia Nzengeli, na habari hii inasema Geita Gold 0 huku Dar es Salaam Yanga Afrika 3, kwani menuna. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yajipigia Geita Gold show, Max Pacome yarudi upya. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkizubaa tu tunawapiga Azam FC yafunika. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Huyu Boko ana balaa asaka rekodi mpya Singida. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako mechi ya leo Jumapili Singida kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Simba Sport Club katika majira ya saa 10 kamili za jioni pale Liti mkoani Singida ndiko ambako mchezo huu unaenda kuchezwa. Na habari nyingine nasema Sheikh Jasmini afunguka hesabu za Man U, huku nani kasema Kapombe mzee katika ukurasa wa 17 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. FFC kumbe wepesi katika ukurasa wa 9 na ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Mwanaspoti. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Max Nzengeli akiwa sambamba na wachezaji wa Geita Gold hapo jana, ambako Dar es Salaam Yanga Afrika iliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya matajiri wa Geita. Anazungumzia matajiri wa dhahabu, na habari hii inasema Yanga yajitafuta yajipata, Yanga yajitafuta yajipata baada ya kuweza kupoteza na Ihefu yaishusha kipigo kwa Geita Gold. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Simba Yanga zakiri kazi ipo makundi kafu. Simba Yanga zakiri kafu, zakiri kazi ipo katika makundi kafu, huku Pogba ya mkuta majanga Juventus katika ukurasa 8 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kileka kando gazeti la Nipashe. Sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wachezaji wa kikosi cha Young Africa. Namuona Pacome yupo, Aziz Ki yupo, Max Nzengeli yupo na Farid Mussa, na habari hii inasema utatu wa Yanga Sport Club waimaliza Geita Gold, utatu wa Yanga Sport Club waimaliza Geita Gold. Na Max Nzengeli, Aziz Ki, Pacome wanogesha ushindi wa goli 3-0 hapo jana katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Chelsea yafumua Burnley goli 4-1 kwao Turf Moor, huku Ihefu yazimiwa na KMC uwanja wa Uhuru, na Simba Sport Club kushuka dimbani leo kuweza kukipiga dhidi ya Singida Big Stars katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wa baba ya Yanga kushuka dimbani leo dhidi ya Simba, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huenda tukaona urejeo wa Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa katika dirisha dogo la usajili, linaandika gazeti la Machinga Sport. Habari hii imeweza kuandikwa kunako ukurasa wa mwisho 12 wa gazeti hili la michezo na burudani. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Namuona Aziz Ki, yupo Max Nzengeli na Kennedy Msonda, na habari hii inasema Yanga Sport Club yazinduka na kuichapa Geita Gold goli 3-0. KMC yaizima EFFC goli 1-0 katika uwanja wa Uhuru, bao pekee la Ibrahim Elias katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanahabari linaandika Simba Sport Club kushuka dimbani dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa CCM Liti leo hii huko mkoani Singida. Na tukileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mzalendo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Max Nzengeli pia akiwa sambamba na mchezaji wa kikosi cha Geita Gold hapo jana katika mchezo ambao uliweza kuchezwa pale katika uwanja wa CCM Liti, na habari hii inasema Yanga yatoa onyo, yapiga Geita Gold goli 3-0, Pacome Aziz Ki Max wa moto katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mzalendo linaandika Singida Fountain Gate Simba na mechi ya kibabe leo. Singida Fountain Gate vs Simba, mechi ya kibabe leo hii katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hivi ndivyo wadau wanavyozipa hamasa Simba na Yanga, na Yanga Simba za mwibua Julio, Yanga na Simba za mwibua Julio, huku Ulimboka Mwalusesa Senga msanii aliyeacha kuvunja mbavu, huku habari nyingine inasema Sancho kuamka Man U katika kurasa 7 ya gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nahodha Tabora akiri mechi ngumu, huku Saka kuivaa Manchester City katika ukurasa 22 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mzalendo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha mchezaji huyu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ni Faridi Musa akiwa sambamba kabisa na mchezaji wa timu ya Geita Gold katika mchezo hapo jana ambako Dar es Salaam Young Africa iliweza kupata ushindi wa goli 3-0. Yanga yarejesha makali, Yanga yarejesha makali katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Feitoto apania ufungaji bora ligi kuu, Feitoto apania ufungaji bora ligi kuu. Simfukwe kuwasha moto mikoani katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi Robertino wazungumzia makundi kafu, Gamondi Robertino wazungumzia makundi kafu katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kamati kombe la mapinduzi yazinduliwa, kamati kombe la mapinduzi yazinduliwa katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, namuona Aziz Ki, namuona Max Nzengeli pia pamoja na Pacome, na habari hii inasema Yanga yazinduka CCM Kirumba, Yanga yazinduka CCM Kirumba yachapa Geita Gold goli 3-0, huku Aziz Ki Pacome na Max Nzengeli wakitupia mpira wavuni, na Barcelona wafikiria kuweza kumrudisha Messi kundini. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Chelsea wamemvizia Victor Osimhen katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Cardinal, ahadi ya Cardinal Rugambwa kwa Watanzania wote, ahadi ya Cardinal Rugambwa kwa Watanzania wote. Cardinal huyo ambaye pia ni askofu mkuu mwandamizi wa kanisa la Kikatoliki jimbo la kuu la Tabora ameahidi ushirikiano miongoni mwa waumini na wananchi na serikali. Ataka kila mmoja kuweza kuhisi yuko nyumbani na kuweza kushirikiana naye. Katika ukurasa 5 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika mawaziri wawekwa kikangoni, mawaziri wawekwa kikangoni. Ni wizara ya kisekta CCM ikiwataka kujibu kero na changamoto zilizoibuliwa za maji, umeme, elimu, afya, barabara na ardhi, wataja mikakati. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nukuu kauli ambayo iliweza kuzungumzwa na Daniel Chongolo, katibu mkuu wa CCM, ambako habari hii inasema mmewasikia mawaziri wametoa majibu mazuri, yale mengine yanayohitaji msukumo wangu ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii nimwachieni na kwenda kuyafanyia kazi. Ni kauli ya katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpya vifo vya mapacha, mpya vifo vya mapacha. Habari hii inatokea katika jiji la Dar es Salaam ambako waziri wa maendeleo jamii, jinsia, watoto, wanawake na makundi maalum Dorothy Gwajima amelaani kitendo cha kuweza kukuzwa matiti kolasibisho vifo vyao mapacha hawa ambao ni Furaha Saku pamoja na Upendo Saku. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwandiko mzuri ulivyomrudisha shule house girl, mwandiko mzuri ulivyomrudisha shule house girl. Habari hii inatokea katika jiji la Dar es Salaam ambako mwajiri wake alivutiwa na mwandiko wake ulivyo mzuri huo, akawa mwanzo wa kuweza kurudi shule kutimiza ndoto yake ya kuwa muuguzi. Katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madai ya hujuma watumishi TRC walivyohujumu miundombinu, huku habari nyingine katika gazeti hili linasema saikolojia kinachowakimbiza wanaume kwenye uhusiano mapema. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchungaji Kimaro, na habari hii inasema malezi ya watoto, mchungaji Kimaro aonya makosa 6 kwa wazazi, huku ahadharisha kinachotengenezwa kizazi cha ovyo. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika baa la saratani, baa la saratani, aliyekatwa matiti atoa angalizo kwa kina mama. Baa la saratani, aliyekatwa matiti atoa angalizo kwa kina mama. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wastaafu 1000 wamwangukia rais wapewe mabilioni shirika la posta, huku Simba Yanga zakiri kazi ipo makundi. Katika ukurasa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa 18 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika Simbachawene awapa rungu maofisa TAKUKURU rushwa miradi mikubwa. Wizara wa Nchi ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amewataka wahitimu wa mafunzo ya awali kuweza kusimamia misingi na sheria kuweza kuhakikisha mambo yote yanakwenda kama vile ambavyo imeweza kupangwa. Katika ukurasa wa 18 ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Kama una dalili hizi shika, kama una dalili hizi shida afya ya akili imekunyemelea. Katika ukurasa wa kwanza Na ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neema anukia ziara ya kimkakati ya Rais Samia India, huku maisha yalivyo mimba nje ya ndoa anywa sumu kisa mume kuoa tena. Katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nane kile kanda wa gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya Wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa nishati, na habari hii inasema Rais Dr. Samia kutua India leo. Rais Dr. Samia kutua India leo amefuatana na wafanyabiashara 80 kwa ajili ya kuweza kujua fursa zilizopo India. Makubaliano baina ya nchi mbili za Tanzania India kuweza kufungua ukurasa mpya wa biashara za uwekezaji umo pia uwekezaji katika sekta ya afya, uhusiano na upandikizaji wa figo. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Barabara yaunganisha Mbeya na Songwe kujengwa kwa lami. Barabara ambayo inaunganisha Mbeya na Songwe kujengwa kwa lami. Kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa mambo ya nje uhusiano wa Afrika Mashariki January Makamba kushoto akizungumza jambo na waziri wa mambo ya nje India Dr. Jaishankar walipokutana katika nchi ya India katika maandalizi ya ziara Rais Samia Suluhu Hassan inayotarajiwa kuanza leo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kienzila taka uingizaji wa stahiki za vibarua maendeleo ya ujenzi, huku Chongolo aagiza kukamilika ujenzi wa hospitali ya mkoa wa Katavi. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Msigwa aguswa maisha magumu ya waandishi wa habari, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa naliangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, gazeti bora, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ambayo inamuonesha huyu ni baadhi ya wachungaji, lakini pia yupo Bashungwa katika habari hii, yupo na January Makamba, na habari hii inasema balozi, ziara Samia itafungua fursa nyingi kuingia India leo, atafuatana na wafanyabiashara wapo 80 kutokea Tanzania. NSSA hakuna mifugo iliyokufa kwa chakula kwa kula chumvi tunayogawa Ngorongoro. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa, baraza linazoziunganisha Singida na Simiyu ni kiungo muhimu. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakandarasi watakiwa kuweza kuzingatia stahiki za vibarua na mambo na waziri Makamba ateta na mawaziri ya mambo ya nje ya India maandalizi ya makaribisho ya Rais Samia. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele ikisema wahitimu wala saba wapigwa msasa Kiingereza. Wahitimu wala saba wapigwa msasa Kiingereza waanza kozi maalum shule za kata miezi 3. TAMISEMI yafafanua faida mikoa kufunguka. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia aanza ziara leo India. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ulega ang'aka vilalu huku Chongolo hadi kwa wananchi kutimizwa na wizara nne zilileza migogoro Katavi. Habari katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Joketi kuweka sura ya ujana UWT, na katika ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa naliangazia gazeti la Mzalendo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti La Mzalendo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Doto Biteko na habari hii inasema Doto Biteko awaibua wachumi. Doto Biteko awaibua wachumi. Habari hii inapatikana katika ukurasa 9 na ukurasa pili wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo linaandika Chongolo kuwabana viongozi kupeleka maji kwa wananchi, huku habari nyingine katika gazeti hili linasema sababu sita kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Kairuki afichua mchango wa Dr. Rais Samia kukuza utalii. Habari hii ipo katika ukurasa 23 wa gazeti la Mzalendo. Ziara ya Abdullah majimbo 50 ya Zanzibar ya wagumzo, huku kunguni wazua balaa Ufaransa, katika ukurasa 4 wa gazeti la Mzalendo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Mzalendo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Leo, fahari ya Watanzania. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Bashungwa na habari hii inasema kazi imeanza, ujenzi wa barabara ya lami kilomita 25, maagizo daraja Sibiti kuanza. Mawaziri wa ujenzi Bashungwa asema barabara hizo kuunganisha umuhimu zitaunganisha mikoa ya Singida pamoja na Simiyu. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ulega taka ubunifu zaidi wa watendaji wa mifugo, katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Naibu waziri mkuu azuru kaburi la JPM, katika ukurasa 4 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Dr. Ndumbaro asisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili kwenye mikutano ya kimataifa nchini, katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo, fahari ya Mtanzania, inaandika mikoa bingwa ya ukeketaji kushirikiana katika mkutano wa kupinga janga hilo Afrika, katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yazinduka CCM Kirumba, huku Simba kukipiga dhidi ya Singida Big Stars leo hii majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikukumbusha wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja ambayo itaweza kukufanya uwe mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri na kuweza kutokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sango, ukiniita Baba Paroko basi utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwa heri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.